Ni shida kubwa, kwa sababu ukisema kwamba uvuke kwenda sehemu, saa ingine unaweza kutegua mguu, kama sisi wazee vile unaweza ukategua mguu. Kwa hiyo hii hali hairidhishi.
Shughuli zetu tunakuwa tunafanyia mjini hapa, kwa hiyo inakuwa inatupa changamoto sana kwenye hii njia kupita, hususani na hali zetu kama ndio hizi unavyoona tunavyopita kwenye hili daraja, inakuwa ni changamoto kubwa. Ambacho ningekiomba kwa serikali, serikali ingejaribu kutuangalia na hii barabara yetu, kwa sababu barabara yetu kwa kweli inatupa changamoto kubwa sana. Hata watoto wanafunzi kwenda shule inakuwa ni changamoto kubwa.
Eneo husika, wakina mama wajawazito, dada zetu, bibi zetu, babu zetu, hata watoto wa shule ambao wanavuka kwenda huku na kurudi huku ni changamoto.
Wakulima hao wanatoka pengine tuseme kata ya Shanwe, lakini ili afike kata ya Shanwe akiwa na debe lake la karanga hapa, analazimika kuunda umbo la trapeza kwamba atapita kata ya Misunkumilo, atapita Mpanda Hoteli, atapita Makanyagio, lakini atakwenda kata ya Shanwe, ambapo kama daraja lingekuwa linaendelea kutoa huduma kama kawaida, basi ongeza kukatisha hapa wakapita Makanyagio na kufika Shanwe bila shida. Kwa kweli tunaomba serikali tusaidie kwa ajili ya kukarabati daraja hili, watu tuendelee kupata huduma kama kawaida kama ilivyokuwa siku za nyuma.
Moja, kwanza kuna watoto wanaotoka eneo la mtaa Mtemibeda wanaosomea mjini. Kwa hiyo moja kwa moja huduma hii au kwa maana nyingine njia hii hawaitumii sasa hivi, kwa hiyo wanakuwa na mzunguko wa kuzunguka barabara ya lami. Pia tuna watoto wanaotoka Makanyagio wanaokuja kusoma huku, pia nao tena ni changamoto, na tuna wamama wengi wafanyabiashara kwa kulingana na shughuli zao wanazojishughulisha, kwa maana nyingine tayari njia hii haipitiki. Kwa hiyo biashara zao tu kwa ujumla zimesimama, na pia kama mnavyoona barabara yenyewe au njia yenyewe jinsi ilivyo au daraja lilivyo kwa ujumla limeshaharibika kiasi kwamba kwa wakazi wa huku tuseme wa Makanyagio na wa mtaa Mtemibeda wote tumekosa huduma kwa ujumla. Hatuna mawasiliano mazuri kulingana na hali iliyopo mnayoiona mpaka sasa hivi.
Mjini Mpanda, eneo karibu na daraja palikatika, tunaendelea kufanya juhudi mbalimbali za kujenga za kupajengea box culvert ili kusudi kupawepo na makaravati yenye uwezo wa kupitisha maji mengi zaidi kulingana na hali tuliyoiona ya mwaka huu na huu msimu wa mvua. Basi kwa kifupi ni hicho. Wananchi tuwe na subira, maeneo mbalimbali yaliyoharibiwa tutaendelea kuyatengeneza taratibu kulingana na fedha tulizonazo na fedha ambazo tunaletewa na Mheshimiwa Rais za dharura.